Pacome hatutakuwa naye next season. Kwa hiyo klabu itachukua jukumu lote la kumhudumia kama ambavyo tumefanya kwa wachezaji wengi huko nyuma. Tutamhudumia, ataendelea kuwa kwenye klabu yetu, atapata haki zake zote ambazo anapata kama mchezaji, lakini tumemuondoa kwenye dirisha letu la usajili. Yaani wachezaji ambao tutawasajili kwa ajili ya msimu ujao, Profesa tumemuondoa, tunataka apone vizuri vizuri vizuri, akishaimarika inshallah atarudi msimu ujao kuja kuipambania Yanga yetu. Kwa hiyo habari ni kwamba Pacome Zouzoua hatutakuwa naye kwa next season kwa sababu inabidi tumuondoe, tumpe muda wa kutosha aweze. Kwa hiyo dokta akituambia ni miezi 4, ni miezi 5, mimi sitawaambia wewe hakuna shida. Muhimu Pacome anatakiwa apatiwe matibabu sahihi na arikave akiwa vizuri ili next season tumpate akiwa kamili. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeona nitoe kwa Pacome Zouzoua. Karibu.
Sawa, semaje? Nilikuwa natamani kufahamu mnasajili vizuri, hongereni. Na vipi kuhusiana na wachezaji ambao hamtakuwa nao msimu ujao kwa maana ya timu mpaka sasa?
Aha. Anaulizia kuhusu wachezaji ambao hatutakuwa nao msimu ujao kwa maana ya thank you. Ziko taratibu ambazo zinaendelea za kiuongozi. Kuna wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, kuna ambao tumeterminate mikataba, kuna ambao tunawatoa kwa mkopo. Na taarifa hii CEO ameniambia anaicompile kwa pamoja, tutakuja kuitoa. Kuna wengine nafikiri mmeshaanza kuwaona wameshaanza kupata timu. Nimeona winga wa mpira Buba ameenda Wiliete ya Angola. Tumtakie kila la heri winga ya boli Buba aende majukumu yake huko Angola. Acheni unafiki. Winga ya boli Buba tumeshamalizana naye, kwa maana yeye tumeshafanya termination ya contract, hajaenda kwa mkopo, tumeterminate contract, anaendelea na majukumu yake mengine. Kila la heri tumtakie huko anapokwenda. Kwa hiyo habari hii tutakuja kuicompile na tutaitoa yote kwa pamoja. Bwana, hawa mikataba imeisha, hawa tumefanyaje, hawa tumefanyaje. Kuna wachezaji ambao mikataba ilikuwa imemalizika na zikawa rumors nyingi. Nani na nani kwa mfano? Nani? Maxi ana mkataba na Yanga huyo. Mwamnyeto mkataba wake ulikuwa malizika, na nichukue fursa hii kuwaambia waandishi wa habari, Bakari Nondo Mwamnyeto ameextend mkataba wake kubakia na Young Africans. Watu wa Tanga watikisa vichwa nyie. Ameextend contract yake kwa miaka mingine miwili, anabakia ndani ya klabu yetu Young Africans Sports Club. Azizi nani? Azizi Andabwile yuko Avic Town sasa hivi aendelea na mazoezi. Umemwona wapi wewe Aziz Ki mazoezini? Hamna.
No, hakuwa sehemu ya mazoezi.
Hakuwa sehemu ya mazoezi, huyo ameweka sawa. Hakuwa sehemu ya mazoezi. Azizi ni mchezaji wa timu gani ile? Al Ittihad, na ana mkataba mwaka mmoja. Unajua ya mambo mbona yanatokea sana. Juzi hata Okello kaenda kwao kwa timu yake atembelea huko jamani. Haya mambo ni ya kawaida kabisa, yaani mtu kutoka hapa akaenda sehemu nyingine au timu yake huko anacheza vizuri na watu wake, kutembelea sio shida. Issue ingekuwa kavaa jezi na train na Yanga, hapo Yanga tumevunja makubaliano na tumepigwa hata fine. Lakini kutembelea wenzake, kuwasalimia ni vitu vya kawaida. Shida yenu mmemiss sana Aziz Ki. Yaani mpaka waandishi mmemiss kweli Aziz Ki bwana arudi. Watu wanaomba dua saa hizi Yanga wasahau huyu asirudi huyu. Nyie mna force bwana Azizi vipi? Amekuja kusalimia tu zangu, ni mkewe yuko hapa na familia yake, amekuja kuenjoy maisha, likizo ikiisha aondoka kwao. Si ndio Wajado?
Vile ni kuingiza kwenye mfumo kwa maana ya usajili, kwa maana ya kuweka kwenye mfumo wa FIFA Connect usajili. Tumeona kwenye taarifa ya TFF pale kwamba miongoni mwa timu bado hazijakamilisha usajili Yanga pia.
Sasa unajua kaangu Ndimbo naye Ndimbo. Hapa alifanya kwa nia njema kukumbusha watu kwamba mfumo wa usajili kwa kidigitali TMS bado siku 25 timu hazijaingiza majina bado. Shekhe, watu wanakamilisha dili bado masaa 2. Alifanya nia njema kukumbusha watu.
Lakini sio habari ya kushtua, yani sio kwa sababu yule ni mfumo tu wa kuweka document, shughuli imeisha. Watu dili kubwa wanazifanya hata lisali moja kabla isha kufungwa. Watu wana dili la final wanaingiza kwenye system, maisha yanaendelea. Nafikiri pale alikuwa amelenga timu nyingine nyingine huko.
Msemaji, kama sijakosea, Young Africans ndio timu ya kwanza Tanzania kuwa na kocha wa set pieces.
Yeah.
Mmedhamiria nini pengine kwa msimu ujao, lakini pia mmeona kitu gani kwenye timu yenu msimu uliopita na safari hii mkaitwa?
Sawa. Kuunda benchi la ufundi lenye mtaalamu wa set pieces. Lengo letu ni kuhakikisha katika michuano ambayo tunakwenda kucheza hasa Champions League, ukiangalia wastani wa magoli ambayo yanafungwa mengi ni magoli ya cross, mengi ni magoli ya kona. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama yule, maana yake anakusaidia into details. Sasa tukishashiba vizuri, tukaelewana vizuri, kuna mechi tukienda, kwa mfano labda Sheikh Amri Abeid Arusha, sasa tukaamua tukaona 3 goli 3, shughuli imeisha. Sasa tukaamua sababu tuna wataalamu, tuna mastreka wazuri kwenye vichwa, tukaamua tu mapema kona 3 goli 3, shughuli imalizike. Kwa hiyo yule ni mtaalamu ambaye tuna aim kwenye michuano kwanza ya CAF Champions League ambako wastani unatuambia magoli mengi ya vichwa yanafungwa huko. Swali la mwisho, karibu.
Msemaji, mlipigwa faini milioni 100 kutumia kutoingia kwenye vyumba vya kubadilisha jezi. Hamjatoa bili au bili umelipia mwenyewe?
Hatujafanyaje?
Milioni 100 mlipigwa faini ya kutokuingia vyumba vya kubadilisha jezi.
Ile mechi ya JKT, semaji,
Ndio lazima hatujatoa bili. Tunavyolipaga tunakushirikishaga.
Ah,
Waka ameniambia hamjatupa bili.
hatujaona kama ile ya milioni 30 yani watu wanataka kufahamu.
Hiyo taratibu za kiofisi ishaendelea hizo.
Jumba la maajabu lile.
Na zisha lipo. Lipo kama kawaida. Niambie. Maliza bana, ndugu zanguni. Nawashukuru sana. Na narudia tena, waandishi ambao mnataka kwenda Geita, milango yangu iko wazi hapa. Mje muandike majina yenu. Simu sitapokea.
Semaji, tunatuma tu message.
Simu sitapokea, message sitajibu. Njoo hapa kuanzia leo niambie mimi fulani na kwenda nipate orodha na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Hizi pia zitakuwepo dukani. Hizi pia zitakuwa dukani na zitakuja kuuzwa. Lakini cha kwanza tukae tayari kusubiri uzinduzi wa jezi zetu za msimu ambazo zitatumika kwenye mechi zetu mbalimbali, jezi ambazo pia zitaingia kwa wingi sokoni ziweze kununuliwa. Moja katika swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kama za mazoezi watu wamekamia hivi, hizi jezi za ligi za msimu zitakuwaje? Hili swali limejiulizwa sana. Kama tu training kit Yanga wameuma meno namna hii, hizo jezi za msimu zitakuwaje? Ndugu zangu, niwaambie bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM mwaka huu amekamia kwelikweli, nje ndani, kauma meno. Na kwenye sekta hii ya jezi, msimu huu jezi za Young Africans Sports Club zimekuwa designed na one of the top designer kutoka nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Huyu mtu siku moja au mbili kabla ya kuzindua jezi, bosi amesema atamshusha hapa Dar es Salaam Tanzania, na waandishi mtapata fursa ya kuja.